Rais Dr. JPM pia katika wakati wa msimu wa siasa na wakati fulani hapa Ikulu Dar es Salaam alionyesha wasiwasi juu ya wimbi la vijana wengi kutumia madawa ya kulevya. Na pia kuna ripoti za kuonyesha kwamba Tanzania imekuwa ni njia kubwa ya kupitisha madawa haya. Vipi katika siku 100 hizi mmejipanga kuona kwamba haya mambo yanakuwa ni nje ya Tanzania na Tanzania linakuwa taifa salama kutoka hapo?
Hili ni nashukuru sana kwa hili, kwa kweli hili linanisikitisha sana, nina hasira nalo kweli kweli, na nimekuwa nikisema na nitaendelea kusisitiza. Unajua, mtandao wa madawa ya kulevya hauanzii hapa nchini. Yapo yale madawa ya kulevya ya tunasema bangi, mirungi ambayo yanalimwa hapa hapa nchini kwetu, lakini mabaya zaidi ni haya madawa yanayotengenezwa viwandani. Sisi hatuna viwanda vingi sana hapa, yanatoka nchi za nje. Kwa hivyo huu ni mtandao wa kimataifa. Kwa vyovyote vile kuna chanzo cha madawa ya kulevya kule nchi za nje. Kwa hivyo aliyeko kule ana mtu ambaye ni mpokeaji hapa kwetu Tanzania. Halafu sasa kwa Tanzania, pamoja na kuwa kuna mpokeaji, kuna mtu ambaye ni msambazaji na mwisho kabisa ni mtumiaji. Sasa lazima huo mtandao wote tuvuruge kama tunataka kufanikiwa, na hatutafanikiwa kuwa na orodha tu. Kwa hivyo tulichojipanga nacho sasa hivi kwanza ni kuzuia madawa yasiingie nchini, na kama yapo nchini tuyatafute, tuyakamate, na tutakapoyakamata tuende mpaka kwa watumiaji wadogo wadogo. Katika siku hizi 100 tumejitahidi kwa kweli. Kama nadhani Watanzania watakuwa wameona tumekamata watu wadogo, wale watumiaji wadogo wadogo, zaidi ya watu na watu wakubwa na watu wakati, zaidi ya watu 2400 tumewakamata, na tuna zaidi ya kesi 1600 na kitu ziko mahakamani, na kuna watu na zingine zinaendelea kuchunguzwa. Na tumejipanga na hili niseme kabisa kwamba kama kuna mtu anadhani ataleta madawa hapa nchini kwetu, si kama zamani. Natambua kwa nyuma nilikuwa nikisikia hata baadhi ya askari wetu walikuwa wakishiriki, lakini tumeanzia humo humo ndani. Kama kutakuwa na polisi tunamhisi tu, hiyo sio mwenzetu. Na hilo nimezungumza na viongozi wote wa juu kabisa wa jeshi la polisi, tuhakikishe kwamba kama kuna mwenzetu ndani ya jeshi la polisi anayeshirikiana nayo, basi atupishe. Kwa kufanya hivyo, tutakuwa kwanza tunaondoa ule uwezekano wa wenzetu kushirikiana nao, lakini vile vile yote tutakayekuwa tunamhisi tutamkamata na tutamhoji. Na wale ambao tutashindwa kuwa na uthibitisho, tutahakikisha tunaangalia, wewe hizi mali umezipata wapi? Wewe una mali nyingi tu, huna duka, huna biashara, huna kitu chochote ambacho kinaweza kututhibitishia kwamba hizo mali umezipataje. Utatueleza hizo mali umezipata kwa njia gani? Ni lazima kikubwa zaidi tuvunje huu mtiririko wote wa kuingiza madawa. Na katika siku hizi 100 kwa kweli tumefanya kazi nzito sana. Mmesikia hata wale waliokuwa wameshindikana tumewakamata.
Na hali ya uhalifu kwa sasa ikoje?
Hali ya uhalifu kwa jinsi ambavyo ya ripoti ya kufikia wiki iliyopita inashuka, lakini bado ipo. Kuna uhalifu huu mdogo mdogo, kuna uhalifu huu mkubwa kidogo wa kutumia silaha, na kama Watanzania wataona katika wiki chache zilizopita na sasa hivi tunaendelea, tumekuwa tukikamata bodaboda nyingi sana. Utakuta mtu anaendesha bodaboda amevaa Kitu huku nyuma, huyo tutamsimamisha, tutamhoji, au kama kwenye pikipiki yake hapa kwenye tenki lake tutaona kama kuna kitu chochote, hiyo pikipiki tutaisimamisha, tutamhoji. Na tuwaombe tu wenzetu wanaoendesha bodaboda na Watanzania wote kwa ujumla kwamba tunafanya hivyo kwa nia njema, hatufanyi hivyo kuwasumbua tu Watanzania wanaoendesha bodaboda au wanaoendesha pikipiki kwa ajili ya kuwaharasi. Hapana, pikipiki zimekuwa ndio njia ya kuweza kukimbia kwa haraka na kukwepa makosa kama hayo. Lakini vile vile kuna wale ambao wanaitwa ni majambazi sugu. Tumeanzisha msako, mtu ambaye rekodi yake tunaifahamu, tunakagua tuone kwamba hawaendelei na hali hii ya kutuletea ya kuvunja amani katika nchi yetu. Tunaomba Watanzania watuvumilie. Hii ni kazi ngumu, lakini ni kwa nia njema kuhakikisha kwamba Watanzania wanaishi bila bughudha yoyote. Tungependa sana Watanzania watembee hata gizani bila kuwa na wasiwasi.
Sawa sawa. Charles Kitwanga, waziri wa mambo ya ndani wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Moja ya kauli nzito kabisa yenye kudumisha amani ya Tanzania iliyotolewa na Amiri Jeshi Mkuu wa Majeshi ya Ulinzi na Usalama, Rais Dr. John Pombe Magufuli, ni wakati akizungumza na wazee wa jiji la Dar es Salaam. Rais anasema ni jukumu lake na hatahakikisha amani ya kila Mtanzania Pemba hadi Ukerewe. Mheshimiwa Kitwanga, wewe waziri wa mambo ya ndani, sehemu ya taifa la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania linakwenda kwenye uchaguzi wa marudio. Nini hakikisho lako kwa wananchi wa Zanzibar? Ingawa rais amesha litangazia taifa haya, lakini wewe una dhamana ya hapo katika kumsaidia hili. Karibu.
Kwanza tu niwahakikishie Watanzania wote Pemba, Unguja, kokote kule kwamba ni wajibu wetu kuhakikisha kwamba raia na mali zao ziko salama. Lakini kwa hili tunalozungumzia uchaguzi visiwani, tumejipanga vizuri. Tumejipanga vizuri. Tutahakikisha kwamba kila raia na kila Mzanzibari mwenye haki ya kwenda kupiga kura anapiga kura bila bughudha yoyote. Tukumbuke kwamba sasa hivi kwa upande wa Tanzania bara hatuna uchaguzi. Kwa hivyo tuna askari wa kutosha. Tutakachofanya ni kutoa askari huku bara kuongezea kwa upande wa Zanzibar, kuhakikisha kwamba kila eneo linalindwa na kila raia analindwa, kuhakikisha kwamba anakwenda kupiga kura bila bughudha yoyote. Nitoe onyo kwa wale watakaojaribu kubugudhi, kuwabugudhi wa raia wowote yoyote yule mwenye nia njema ya kwenda kupiga kura, hata kuwa rafiki yetu na asituchukie, kwa sababu atakapokuwa na mbugudhi mwenzake ni sawa sana kwamba ameshindwa kutimiza wajibu wake. Yeye shida yake saenda akapige kura. Kama hutaki kwenda kupiga kura, si ukae nyumbani kwako. Kwa nini uende ukamwambie mwenzako kwamba ukienda kupiga kura utaniona? Nadhani sio sawa hilo. Na kwa kufanya hivyo unamnyima haki mtu ambaye ana nia njema tu, anataka akatimize wajibu wake kama raia wa kumchagua kiongozi anayempenda. Tumejipanga vizuri, tutakuwepo na tutasimamia, na hilo tutalisimamia kwa nguvu zote. Manake si tabia yetu kufanya vurugu.
Naam. Mtazamaji niwie radhi, hali ya kukohoa ni hali ya kibinadamu kidogo, imekuwa inatusumbua, lakini hata hivyo nadhani mnaendelea kuzifuata siku 100 hizi, na sasa ni siku 100 na kadha za Rais Dr. John Pombe Magufuli Ikulu jijini Dar es Salaam. Na leo ni Wizara ya Mambo ya Ndani ya nchi.
Na tunaangalia mambo muhimu ya usalama wako na wangu katika kuona kwamba taifa hili.